Captain Kizinga, uko vizuri?
Naam. Bado uko fresh.
Bwana, ushindi wa 4-1 dhidi ya KMC.
Hatari. Na tuambie kitu kimoja. Tayari Dar es Salaam Young Africans tuliokuwa tunaitaka hiyo hapo.
Hii mloko mnaitaka?
Kuna nini sasa?
Ndio hii.
Ndio hiyo hapo. Kuna nini sasa?
Kumbe ndio hii.
Kuna nini sasa?
Inaashiria nini sasa?
Hii inakuonyesha kabisa. Hii inakuonyesha kabisa kwamba kocha tuliyempata hawezi yani kocha tulimtaka na tumempata. Huyo hapo anakuja kutupa pira science. Ndio hili hapa. Pira nini? Pira science. Unaweza ukaona ni kiasi gani amekuwa ni kocha bora hasa kwenye eneo la kufanya mabadiliko. Anaweza ni mtaalamu sana wa kuangalia eneo hili hapa kuna sehemu haiko sawa, eneo hili hapa linatuchelewesha. Ameweza kuifungua na ameweza kuifungua password ya kocha Maximo Maximo. Unaweza ukamuona mwanzo kabisa Maximo Maximo alisema kwamba ataingia na mfumo wa kukaba sana, na unaweza kuona namna gani alikuwa anakaba kwa kiasi kikubwa sana. Lakini kwa mfumo aliokuwa nao wa kukaba sana umetuchelewesha mpaka kutupeleka dakika 45 za kwanza tukiwa 1-1, si ndio? Lakini kwa namna ambavyo tumepinduka kwa dakika 45 za kipindi cha pili, amekuja na mabadiliko makubwa sana. Kiukweli nimependa kwa namna ambavyo amefanya mabadiliko makubwa ambayo yamekwenda kuifungua password ya KMC na kuweza kupata ushindi wa magoli 4. Nilitamani sana dakika ziendelee sana ili tupate hata zile goli 5 kama tulizofungaga Simba. Nilitamani sana lakini ndio haijatokea.
Ulikuwa unatamani hivi.
Nilikuwa tamani tuwapige kono la nyani kama tulivyofunga Simba goli 5.
Kwani Captain, mchezo huu na wajana wa Simba Sports Club na JKT una tofauti gani?
Utofauti ni mkubwa sana kwa sababu huu mchezo wa leo una magoli yote ya halali. Unaweza ukaona Dar es Salaam Africans tumepata goli safi la halali, lakini unaona KMC na wao walikuja wakapata goli safi la halali, umeelewa? Mara baada ya kupiga shuti Diarra katema, mtu akaweka. Umeelewa? Safi. Ukiwauliza KMC sasa hivi hakuna goli la Imamu. Ukiwauliza sasa hivi watakwambia kabisa hakuna goli la Imamu kama anaswalisha msikitini. Hakuna. Lakini unaweza kuona jana pira dhulma, pira matatu. Umeelewa bwana? Yaani huwezi ukawa wewe ni kiumbe ambaye huna maadili hata kwa Mwenyezi Mungu, alafu ukapate vitu vya halali. Sio, umeelewa? Hey, wewe unaona kabisa watu wanacheza mpira vizuri, lakini refari anaingia na matokeo yake. JKT wananyimwa haki yao. Umeelewa? Yaani hata man of the match ya goalkeeper wameshindwa kumpa.
Kumbe man of the match kwako ilikuwa inastahili kwa goalkeeper.
Alitakiwa kuwa goalkeeper. Yeah, man of the match alikuwa keeper. Kuna mechi moja ilichezwa hapa KMC, unakumbuka? Wakati mechi inachezwa hapa KMC, kama utakumbuka Simba alikuwa anacheza na JKT. Umeelewa? Simba alikuja kupewa goli dakika za mwisho hapa KMC. Man of the match wa ile mechi alikuwa nani? Alikuwa Yakubu ambaye ni goalkeeper wa Simba sasa hivi. Wakati huo akiwa JKT. Na wakumbusha wale walikuwa wanasema kwamba mimi sielewi vitu. Simba anashinda goli la kupewa hapa dakika za jioni, man of the match anakuwa goalkeeper Yakubu. Umeelewa? Lakini jana unaweza ukaona kazi aliyoifanya yule bwana mdogo ilikuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo tuwaambie JKT tuwape pole sana kwa mchezo wa jana, kwa dhuluma mliofanyiwa, lakini dhuluma haina mwendelezo. Tunasema kwamba sisi sio milima, tutaonana. Wale wote ambao mtakwenda kunyanyasika, wale wote ambao mtakwenda kufanyiwa dhuluma, sisi tupo, sisi sio milima, tutaonana. Hawa wa kwetu, hata kwa namna yoyote hawa wa kwetu. Sio, umeelewa? Ya, kwa sababu hata msimu ulioisha wamefanya dhuluma kwa timu nyingi sana, lakini dhuluma ukifanya sana mwisho wake ni mbaya.
Kama nyie ndio inawauma sana.
Sisi kinachotuuma sisi ni namna gani unaweza kumdhulumu mtu haki yake. Wewe unapenda mtu amdhulumu mtu?
Sipendi.
Hupendi. Kama hupendi basi na sisi hatupendi. JKT jana anadhulumiwa. Walio wengi wanajitahidi kuitafutia nafasi Simba kwa tukio la jana la Jonathan Sowah. Tunakuuliza wewe swali. Wakati Abraham anapiga hilo mpira, Jonathan Sowah alikuwa wapi? Yaani pasi inakwenda, Jonathan Sowah yuko wapi? Tayari ameshakuwa kwenye offside. Haya, unavyosema kwamba kama yuko offside, baada ya wale wachezaji kugusa mpira basi offside imekufa. Tukuulize wewe, yule Jonathan Sowah alirudi au aliendelea kusonga mbele? Nini kimeua offside? Na wakati alikuwa yuko kwenye offside toka mwanzo. Yaani yuko offside tangu hata Abraham hajapiga mpira. Umeelewa? Kwa hiyo tuwaambie kitu kimoja, poleni sana, na tuwaambie hizi timu zingine zote, jiandaeni. Hawa watu wamekuja na spidi ya kukudhulumu. Msikubali dhuluma. Dar es Salaam Africans tunacheza mpira mzuri, tunarizika. Hata tungefungwa mechi ya leo, tulikuwa tuko tayari kurizika. Hakuna matata, hatuna mtetezi sisi, hatuna mtu afigisu sisi. Tunaamini katika mpira, hatuamini katika mpira wa dhuluma.
Yeah.
Captain Kizinga, Boyeli leo ameingia kambani mara mbili, safu ya ushambuliaji ya Young Africans iliyokuwa inasemwa semwa kwamba ina uhaba wa kufunga magoli.
Na hili tunawaambia watu wa mpira, hii ndio maana ya kikosi kipana. Unaweza kumuona Boyeli ni mtu wa namna gani, amepata nafasi amezitumia, na unaweza ukaona ni kiasi gani mwalimu amekuwa akiwaelekeza namna ya kuzitumia nafasi. Ni bahati mbaya tu kwa Prince Dube hajatumia nafasi, lakini unaweza ukaona mafunzo ya mwalimu yanaanza kulipa kwa kiasi gani Boyeli amepata nafasi na ameitumia. Unaelewa? Kwa mimi naamini kwamba huu mwanzo alioonyesha Boyeli ni mwanzo mzuri sana. Atakwenda kufanya vizuri sana, ni mchezaji mzuri sana. Yaani huyu mimi namfananisha na niwaambie wana Yanga, msikate tamaa. Yale machungu ya mliokuwa mnamkumbuka na kulialia kuhusu Mayele, sasa Mayele huyu hapo karudi.
Yaani Mayele ndo Boyeli.
Boyeli kama Mayele huyu, unaona muonaje?
Ya kweli hayo Kizinga.
Tembo baba anakaa na watu kama 4 5 hivi, ulikuwa uoni pale?
Kizinga Boyeli kama Mayele.
Mimi nakwambia hivi, natamani hiyo mwezi wa 12 hao watoto wa Mudi. Boyeli anaweza anawashona vizuri tu. Yeah.
Pacome Zouzoua naye pia ameingia kambani.
Pacome Zouzoua ameingia kambani kwa sababu Pacome Zouzoua ni mchezaji ambaye ana deserve kuingia kambani. Sio, umeelewa? Ni mchezaji ambaye ana deserve kuingia kambani kwa sababu katika ardhi ya Tanzania na Afrika ndio mchezaji pekee ambaye wewe kwenda kumkaba jiandae, ni shughuli. Yaani kwenda kumkaba Pacome Zouzoua, jipange. Umeelewa? Huu ni ubongo. Hii ni akili. Unakwenda kukutana na akili nzito, akili ya faster. Unaweza kuona namna alivyokuwa anawachukua watu mmoja mmoja na kwenda anatafuta nafasi, anawatengenezea watu man of the match.
Kuna wanaosema quality ya Young Africans kwa mchezaji mmoja mmoja ni kama imeshuka.
Hao wanaosema nafikiri leo hawatakuwa na la kusema kwa sababu waliyasema hayo before, kabla ya mchezo wa leo. Lakini kwa namna ambavyo wameona leo watakuwa wamejifunza. Narudia tena kusema kwamba KMC namna walivyokuja, unajua mwalimu alizungumza kabisa kwamba tutakwenda na gemu ya kuzuia, gemu ya kuzuia, gemu ya kujilinda. Tunafahamu Dar es Salaam Young Africans ni watu wa namna gani, si umeelewa? Kama alikuja na njia hiyo, watu tumeona amejitahidi dakika 45 za kwanza amekuwa anaziwia, lakini anashambulia kwa kushtukiza. Lakini baadaye mwalimu alichokifanya akatengeneza squad yake vizuri, akafanya mabadiliko yake mazuri, yamekuja kutupa faida. Yes.
Tuzungumzie ubora wa Pacome Zouzoua hii leo. Amehusika kwenye magoli mawili, lakini pia vile vile wakati tukio la penalty likionekana, alionekana kuchukua mpira na kwenda kumkabidhi Andrew Boyeli. Pengine alijua hiki ambacho kingeenda kutokea kwa Andrew Boyeli kufungua pazia la Ligi Kuu Tanzania Bara kwa upande wa Young Africans eneo la ushambuliaji.
Kwanza nimpongeze sana Pacome Zouzoua. Na hii ndio inavyotakiwa, wachezaji waishi kwa upendo, wapendane. Unaweza ukaona ni kiasi gani Pacome tunajua kwamba ni mpigaji wa penalti mzuri. Na Pacome ndo tulitegemea kumuona na kwenda kupiga penalti. Lakini Boyeli kamuomba bila hiana, bila chuki, bila nini, kachukua mpira kampatia, kaenda kupiga penalti moja tamu, safi, na ameweza kufunga. Na penalti ile imemfungulia mlango wa kuongeza goli la pili. Kwa hiyo tumpongeze sana. Amefanya vizuri sana.
Pengine labda.